Amen.
Huyu Yesu anasamehe. Ukimwamini ndani ya moyo wako, hebu mwamini ndani ya moyo wako, maana tumejifunza kwa Sauli aliyekuwa ni muuaji, alikuwa ni mtenda dhambi, lakini alipomkubali Yesu aliweza kubadilisha maisha yake. Ukimwamini Yesu anabadilisha historia yako. Ukimwamini Yesu yeye anabadilisha mwelekeo wako.
Haleluya. Kubali kumpokea Yesu. Kubali kumwamini Yesu jioni ya leo. Maana yeye anasamehe dhambi. Yesu anasamehe dhambi. Yeye haijalishi umetenda
kiasi gani, haijalishi umetenda dhambi kubwa kiasi gani, ukimwamini yeye anakuponya. Ukimwamini yeye anakurehemu hiyo dhambi. Haleluya. Haleluya. Yesu anaokoa. Yesu anasamehe. Tena yeye anaponya. Ukimwamini ndani ya moyo wako, ukiamini kutoka ndani ya moyo wako, ukikubali kutubu makosa yote uliyoyatenda mbele zake, yeye atakuweka huru. Yeye atakuondolea uovu wote. Hata kama wanadamu walikuwa wakikutazama wanakuhesabia wewe ni mwenye dhambi, lakini ukimkubali Yesu ukamkaribisha ndani ya moyo wako, yeye anakuweka huru. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, katika njia ambayo. Haleluya.
Amen.
Mwamini Yesu jioni ya leo. Mkabidhi Yesu maisha yako, maana yeye ni Mwokozi, maana yeye anaokoa. Ukimwamini yeye anaokoa, yeye anasamehe. Haleluya. Kubali kumpokea Yesu. Msomaji,
ndani ya moyo wako, yeye ataibadilisha hiyo historia ya kuangamia. Atakufanya kuwa mtumishi wake tena, atakufanya kuwa ni mtu wa thamani, anakuondolea katika hali ya uovu, yeye atakuweka kuwa mtu wa thamani. Haleluya. Ni nani aliyekuwa mkaidi kama Sauli? Ni nani aliyekuwa mbabe kama Sauli? Hakika kuwa mtu
mwingine aliyekuwa mbabe kama Sauli, lakini Sauli aliamua kubadilisha mwelekeo wake, aliamua kubadilisha mwelekeo wake, na Yesu akabadilisha historia ya maisha yake. Wala hawakumuita tena muuaji, bali aliendelea kuitwa mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu alimchagua ili akamtumikie. Mungu alimchagua ili amtengeneze akawe mtumishi wake, ili akazitoe siri zake zote alizokuwa akizifanya. Haleluya. Yesu anaokoa. Ukimwamini Yesu, yeye atabadilisha maisha yako. Ukimwamini Yesu, anabadilisha mwenendo wako. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, lakini ukimkaribisha Yesu ndani ya moyo wako, ukimkaribisha kwa kumaanisha ndani ya moyo wako, yeye atakuweka huru, ataiondoa hiyo dhambi, ataondoa huo uovu. Akamwambia Sauli, inuka tena, maana nimekuita wewe kuwa mtumishi wangu, maana nimekuita ili ukawe mtumishi wangu, ili ukanitumikie, maana nimekuita kwa jina langu. Akamwambia inuke tena. Haijalishi wewe umetenda jambo gani, lakini ukimwamini Yesu, yeye anakuokoa. Hata kama ulianguka, yeye atakuinua tena, atakufanya kuwa mtumishi wake sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Endelea na mstari wa 17.
Mstari wa 17 inasema, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Mstari wa 18.
Hapo kwanza. Haleluya. Yesu anamwambia ili akaokoe watu wa mataifa.
Amini jioni ya leo Yesu Tabika, nimeamua kukuletea wewe Yesu, maana wewe Yesu unatua mizigo, maana wewe Yesu unasamehe. Asante Yesu kwa rehema zako, kwa kunisamehe. Wakati huo ukiendelea kutaja shida inayokusumbua, endelea kutaja shida inayokutabisha, kutaja hiyo shida. Watumishi wa Mungu, karibuni kwa ajili ya kuweka mikono juu ya hao watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu uliyejaa neema na mamlaka, wewe ni Mungu mwenye huruma kwa watu wako, wewe ni Mungu unaosamehe, wewe ni Mungu unaye
Kwa Yesu panalipa, na cheche zimesalia na cheche zimebaki. Usikae nyumbani, njoo wewe.
Bahari ya kwanza, bahari ya pili, bahari ya tatu, bahari ya nne, bahari ya tano, bahari ya sita, bahari ya saba, naachilia moto.